Wasanii wamejitoa kwa Ruge, hakuna mtu alokaa nyuma, japo wengine walikuwa waposti, lakini walikuwa wanaonyesha michango yao inatoka kimawazo. Walikuwa South Africa, na ndugu yangu yuko South Africa alifunga safari kwenda hospitali kumjulia hali. Kwa kuna vitu vilifanyika ambavyo dunia na taifa nzima liliamka juu ya Ruge. Kwa hiyo siwezi kumlaumu kwa Ruge. Ruge anatakiwa tumsherekee mambo yake mazuri. Ruge anatakiwa tufurahie mambo yake mazuri. Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Ruge ameonja umauti, ilikuwa lazima uonje. Sisi tunataka tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hadha min fadli rabbi. Hizi ni miongoni mwa matendo mwa fadhila za Mungu. Mungu ameumba kifo, lazima tukipitie. Na Ruge ameondoka, ametekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa pia Ruge anafurahi, Ruge anafurahi, watoto wake wa PhD, watoto wake wa Cloud, hakuna hata mmoja ambaye nafsini mwake haridhiki kwa maisha yake. Kila mtu 96% maisha ya watu wamefarijika, yapo vizuri kwa sababu ya Ruge. Mwenyezi Mungu alimtuma. Mimi nalia lakini nafurahi, nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Nimemwona mzee wetu jaji mkuu jaji wa Jamhuri dada yetu Hope Temo ambaye pia yeye ni
Watu ambao wanataaluma kama Ruge, sababu yeye alikuwa ni mtu sana
amekuja kwa niaba ya mwakilishi mkuu mkazi wa Umoja wa Mataifa ndugu Alvaro Rodriguez.
ameondoka, tutegemee wale watu ambao wenye taaluma kama zake kuimarisha
Dada yetu Hope Temo alikuwa ni partner wa Ruge Mutahaba kwenye mambo ya kikazi, na program ya ambayo ameiasisi ndugu Ruge Mutahaba ya Fursa
kuimarisha tasnia au kuweka tasnia pale na vitu ambavyo
Kwa watu watakaobaki, watu waliobaki kushika, hakuna mtu atakayeweza kuvaa viatu vya Ruge, whether you like or not.
ndio program ya kwanza ambayo Umoja wa Mataifa wameifanya na taasisi za kusimamia moja kwa moja. Kwa hiyo ni program ya kihistoria ambayo imewashirikisha UN na Tanzania.
Hakuna mtu anaweza kuvaa viatu vya Ruge, hakuna. Ruge alikuwa na upekee, my brother. Ruge alikuwa na pekee.
Lakini pia tumekuwa na mzee Elena toka jana, mwanasheria mkuu wa serikali mstaafu,
Ruge ana kitu cha upekee ambao binadamu wengine hatuna. Ana moyo wa kisasi, ana roho ya kusamehe, ana roho ya kuridhika.
yeye sio mzee, baba yetu ameondokewa na kijana wake na anaendelea kutoa faraja kwa familia tangu jana na mpaka leo.
Yuko tayari Ruge kukuona umenufaika kuliko yeye. Mimi nikupe story moja. Ruge wakati na 2013 na graduate University of Dar es Salaam, Ruge alikuwa mtu wa kwanza kuniandikia message saa 12 kuniambia hiyo ni siku yako lazima, haitajirudia tena, nakutakia kila la heri mwema.
Bado tunapokea wageni mbalimbali, wasanii, wanasiasa, wanamichezo. Kwa ufupi, kaka yetu Ruge Mutahaba aliweza kugusa sekta zote na nyanja zote na watu wote, wakiwa aina, rika, dini, itikadi.
Akanitumia na milioni 1. Nilipiga simu kwa wazazi wangu, nikamwambia mimi ni wazazi wangu, lakini nina mtu kama mzazi wangu. Hakuna mtu nani ana moyo kama huo? Saa 12 anaamka siku ya graduation, nani anaweza kufanya hivyo akakukumbuka?
Na hata ukitazama viongozi wa siasa wanaokuja hapa, wapo wa vyama vya upinzani, chama tawala, na wote kwa namna yake, kwa muda wake aliwagusa
Kwa hiyo hakuna kiongozi wote anaweza kuja alobaki. Tunaweza tukakaribia, lakini hatuwezi kufika viatu vyake. Asante sana.
Kuna dua utaifanya kwa watu ambao wanaondoka
kwa nafasi yake. Lakini pia corporate, watu wa
Waliomdhihaki.
naomba irudie kidogo.
kawaida wa chini kabisa, utaona watoto wa vijana maskini hawaogopi machozi machoni, mkiona wamekutana kama baba yao wa ulimwengu, alikuwa pia baba yao nje ya wazazi wake, walikuwa ni mtoto wake, na sasa wameenda kuzima mshumaa dakika uliwasiliwa.
Sio nirudie, nitafanya dua mimi mwenyewe, nitafunga na kusali na nitafanya dua kwa wale wote wanaomdhihaki bosi Ruge. Ruge mimi ni mzazi wangu, nitafanya dua na wallahi wa billahi biidhnillahi, hii dua itapokelewa na watu hawatofika hata mwaka huu hawatomaliza wote waliomdhihaki Ruge. Niko hapa leo nakwambia hamna atakayemaliza mwaka, na hiyo ni biidhnillahi, ni siri yangu mimi na Mwenyezi Mungu.
Dua hiyo unaifanya nini? Wewe unasoma Albadili.
Sisomi Albadili, nafanya dua na mkabidhi Mungu.